Ya kusoma aya katika hutuba za Ijumaa ni lazima, na lazima ile aya iwe ni aya mufhima, kwa maana aya ambayo kwamba ukiisoma itafahamika maana yake. Funguliwa. Yashafunguliwa. Aya iwe ni mufhima, yafahamika maana yake. Maana yafahamika maana yake si kuwa hakuna aya isofahamika, yani aya iliyokamilika katika ufahamu wa ile maana. Najua wengi wanasoma Qur'ani hawatungi maana, hutunga mahadhi au hutunga pumzi. Mathalan, inna wal asri innal insana lafi khusr. Ukisema namna hii ni kwamba innal insana lafi khusrin ukakoma hapo, itaonekana kila mwanadamu uko kwenye hasara, hata mitume. Lakini Mwenyezi Mungu wal asri innal insana lafi khusrin illa, ushampa mtu sasa kujua nani alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Uje kutusomea fawailul lilmusallin, ni aya si aya? Watu watatoka msikitini, manake waambia adhabu ni kwa wale wenye kuswali. Sasa nimekuja kuswali, kumbe tuna adhabu. Sasa ni aya haijakamilika maana yake, ni aya ambayo kwamba itakamilika maana yake. Kadhalika katika nguzo za khutba mbili, adduau lilmuminina, ni kuwaombea dua wauminina wa kike na wa kiume, na ndio kaona ule khatibu kisha usema Allahumma ighfir lilmuminina walmuminat walmuslimina walmuslimat, tena si tu alahyai minhum wal amwat. Kuwaombea dua waumini kwa hususi ni lazima, kwa sababu haijapokewa Mtume swalla sallam alikikhutubu khutba ya Ijumaa bila kuwaombea waumini. Lakini siku hizi watu wasahau waumini wakawaombea viongozi, na ni karaha kuhusisha viongozi kwa dua ila kwa kumwombea hidaya. Mungu ampe uongozi, amlihimishe kuongoza kwa namna itakiwavyo, amuoneshe usawa uko wapi. Sawa. Lakini sio Mungu azidi kumwendelea za huyu awe kiongozi, kwani sisi lazima awe ni yeye tu? Kama siku hizi yatakiwa watu wawaombe Mungu ajalie viongozi waate kutukanana. Ni muhimu dua hii. Mungu ajalie viongozi waate kujijenga wao, waate ubinafsi, waangalie maslahi ya umma. Leo hitajikao ndo waombee. Nenda kuombea Mungu atupe tena mifano ya wao. Yani bado hatujadhulumika sisi, tuzidi kudhulumiwa. Nilitoa kile kisa ule bwana mwizi alipomjepea ule bwana, kisha yeye ule mwizi akampa senti ule alioibiwa. Yule akamwombea Mungu, akamwambia Mungu ajalie watu wingi kama wewe, tuwe na mfano wingi. Kwa maana yake tuwe na mfano wa wizi wingi kama wewe. Nini amemfadhili? Na wewe mtu aweza akaja akakulipia, pengine akakulipia matibabu, pengine akakupa nyumba ya bure, kumbe amekuibia wewe mwenyewe. Wewe ukamwombea Mungu, Mungu ajalie kuwe na wingi kama nyinyi, kumbe ewe kuwe na wizi wingi kama wewe. Wewe omba Mwenyezi Mungu atupe waadilifu, viongozi waliokuwa waadilifu, viongozi wenye kutunga haki, viongozi wenye kuangalia usawa, viongozi wenye kuangalia maslahi ya umma, viongozi wenye kutanguliza maslahi ya wenzao kuliko maslahi ya wao. Na ukisoma tarehe utaona viongozi walipokuwa wakifa hawana cha kurithiwa, kinyume na viongozi wetu walipokuwa hawaja viongozi hawana cha kurithiwa, walipokufa hawajui wale warithi warithi vipi, manake wana mali tele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotuma watu kwenye vita, kuna bwana mmoja aliporudi akawa ana mali. Mtume akamuuliza, haya mali umeyapata wapi wewe? Akasema, sijui, ndio nilipata kwenye hivi vita, lakini ni mimi nimeitahidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, afala jalasa fi baiti abihi, kwa nini asiketi nyumbani kwa babake kama hii riziki ni yake kamuilia?
Chochote ulichokipata katika uongozi ni dalili ya kuonesha umekitukua kwa uongozao. Chukua hii kaida. Hali yako kabla uongozi. Je, kweli mshahara wa uongozi wa kufikisha wewe na hapa uwe na pesa kama hizi? Lakini haya masala tutakuja kuyazungumzia insha Allahu taala siku ya Ijumaa. Hotuba yangu mara hii itakuwa, je, mimi na wewe si Karuni? Na mimi na wewe si katika wanaotamani kuwa kama Karuni? Hotuba yangu ya mara hii kuwa njoo mapema wawe kuisikiliza. Kwa hiyo ni muhimu kuombeana dua katika hotuba za Ijumaa. Na hii ni kuonesha kwamba ukifanya lolote la jamii, ombea wenzako. Usisahau kuombea wenzako. Wewe sio kwa kujiombea wewe tu, Mungu anipe, Mungu anipe, na uko na jamii, Mungu atupe, Mungu atusamehe. Na umeona hapa dua mara nyingi maimamu kwanza usema Allahumma ighfir lilmu'minin. Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kusamehewa dhambi. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya'i minhum wal amwat. Haimaanishi tukisema dua katika hutuba ya pili, hutuba ya kwanza tusiombe dua. Tuombe dua hutuba ya kwanza na tuombe dua, lakini kwenye hutuba ya pili ni muhimu zaidi tuombeane dua. Hutuba ya pili ni muhimu zaidi tuombeane dua. Naam. Kuna masala hapa nataka niyazungumze kwa mujibu wa leo. Ndugu zangu, najua pengine hapa pia wako. Hakuna kitu muhimu kama kutungana na hakuna kitu muhimu kama kusikitikiana. Mivua kama hini, wewe waendesha gari umefinika zioo, msikitikia tembea kwa miguu, warusha maji. Madereva wengine hawana heshima, hawana rahma, hawana adabu, hawana murua. Hata ninene wazi, nenda taratibu. Wewe wajua kuna maji na kuna watu pembeni, rusha maji watu wote, utasukumiwa maapizo yatakufikia bila shaka, kwa sababu ilikuwa yaweza utembee taratibu bila kumuingiza mwenzako maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, moja katika alama ya imani ni kuondosha udhia njiani. Wewe ni kinyume, ni kuweka udhia njiani. Ukipita mahala watu wote wakasirika, mtu aje na gari mvua namna hii, wewe wajua barabara zetu hizi, mtu akitapika matapika yamesimama. Mvua hii leo kutakuwa ni bahari kila mahala. Waje wewe hutaki kujua, utaapizwa laana na itakufikia. Hebu kuwa na heshima, kuwa na murua, onesha kwamba wewe ni mtu educated. Usiwe kama madereva wapelekaji wa vyombo vingine, manake haswa madereva wa matatu, baadhi yao, si wote, baadhi yao, na madereva wa tukutuku baadhi yao, si wote, na kila mmoja atajijua yeye mwenyewe. Hawana heshima. Yeye atakukimbilia abiria tu. Ho, abiria wewe unataka kukimbilia ndio muudhi. Hebu nenda taratibu. Na wengine ni watu wa private car, gari zao binafsi. Wewe wakimbilia nini? Utakwenda kuingia kwenye shimo upinduke, ufile mbali, watu wote wakwambia umeona mbio zako hizo? Au mtu akuapize. Kwa nini? Kwa sababu umemkera mwenyewe, ametoka yeye hana gari, yuatembea kwa miguu, msikitikie. Kwa hiyo naomba kwa mvua hii, wenye magari tembeani taratibu mahala mkiona kuna maji na kuna na watu. Hata kama hakuna watu, kuna maduka yako wazi, rusha maji mpaka ndani ya maduka, shauri yao. Usifanye namna hiyo. Nakwambia hatari yake ni kwamba waweza kusukumiziwa laana, waweza ukaapizwa, itakufikia, haina budi, kwa sababu umemsababishia mwenzako kero. Sio ni maji hayaonekani. Saa nyingine mvua inaweza kunyesha mpaka ikamalizika, ukaona kumekuwa kavu, kumbe kuna mahala kuna shimo hulijui. Hayo masala mbali. Lakini wewe mvua wewe mwenyewe huoni mbele, umewasha wepa. Basi jua kama wewe umewasha wepa za juu, kuna na watu hawana wepa. Pita mtu mtie maji miskini, na yeye haoni mpaka kwa miwani. Akivua miwani tongo, hana miwani yake haina wepa. Msikitikie mwenzako. Irhamu man fil ardhi Yarhamkum man fi sama, msikitikie mwenzako aliyokuwa chini na aliyokuwa juu atakusikitikia wewe. Kwa hiyo wito kwa madereva, tafadhalini, hebu jionesheni na nyinyi mwatunga wenzenu ambao hawana uwezo wa kutembea na chombo chochote. Wito kwa madereva, onesheni heshima zenu, onesheni murua wenu, onesheni adabu zenu. Mwenyezi Mungu atupe.